Mimi nina uhakika umeshawahi kufuatilia historia na stori mbalimbali kuhusiana na majambazi, kuhusiana na wale wahalifu ambao walikuwa wakiisumbua sana serikali, lakini polisi wakawatia nguvuni. Licha ya kuwatia nguvuni, wakamaliza utata wao kabisa. Wapo wengi sana ambao wameshawahi kuingia katika historia za wahalifu waliowahi kusumbua sana nchini Tanzania. Ndiyo, lakini leo wacha tumfahamu jamaa mwingine anayefahamika kama Mboko. Huyu jamaa alikuwa ni maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Ilikuwaje? Alifanya nini? Kuna wale wakongwe wenzangu na mimi watakuwa wanakumbuka baadhi ya matukio ambayo alishawahi kuyafanya katika jiji la Dar es Salaam. Polisi wakamtia nguvuni, wakammaliza akabaki kama historia tu. Alikuwapo mtu kama huyo. Huyu jamaa anaitwa Mboko. Karibu sana. Ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri zenye kusisimua kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Huyu jamaa anaitwa Mboko. Alikuwa ni kibaka mwenye miraba minne ambaye alikuwa kero kubwa sana kwa wakazi wa Kigamboni. Taarifa za uhalifu wake ziliwahi kuwa kero sana, zilizoweza kuripotiwa kila siku kwa matukio tofauti tofauti, kiasi kwamba wakaweza kujaza ripoti buku, yani RB ya polisi, kila kuchwao akituhumiwa kuhusika na uhalifu mbalimbali. Inaelezwa kwamba Mboko alikuwa na uwezo wa kukaba hata kundi la watu kwa mpigo akiwa peke yake. Huyu jamaa alikuwa anatumia nini? Kutokana na umahiri wake wa ukabaji, inasadikika eti mwili wake ulikuwa hausikii maumivu anapopigwa ngumi, anapopigwa panga au risasi. Wala haikuwa rahisi kuweza kumuumiza. Aliweza kusumbua sana mapolisi kuweza kumkamata kutokana na mbinu zake alizokuwa akizitumia kuwakwepa. Lakini pia ikasadikika eti baba yake ambaye ndiye alikuwa akimsaidia, inasadikika alikuwa mshirikina. Kibaka Mboko aliwahi kuhusika na tukio la uvamizi na uporaji wa hosteli za wanafunzi waliokuwa wamepanga Midizini, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa kutokana na uporaji na ulawiti katika tukio hilo lililowahi kutokea, tukio la kutisha sana. Kibaka Mboko aliwahi kukamatwa na kufungwa mara kadhaa, lakini alipoachiwa tu hakuacha tabia yake ya ubakaji. Inasadikika aliwahi kuripotiwa kukaba watu mbalimbali wakiwemo wanajeshi na kuwaumiza vibaya mno. Inasimuliwa kuna wanajeshi wawili walivaa hijabu usiku wa manane ili wakutane na Mboko wamkamate wamtie nguvuni, lakini aliwazidi nguvu, hawakuweza kufanikiwa. Huyu Mboko alikuwa na mshipa wenye nguvu sana kiasi kwamba akikupiga ngumi moja utadondokea mbali huko, mithili ya mdori umepigwa ngumi na binadamu. Uhalifu wa Mboko uliwahi kusumbua vichwa vya mapolisi kutafuta namna ya kumtia nguvuni. Sawa, doria ya kumsaka ilipamba moto sana enzi hizo za Kamishna Kova. Fanya uhalifu usikutane na Kova. Kiasi kwamba siku moja kibaka huyo anayefahamika kama Mboko aliweza kuonekana kwenye kivuko na wasamalia wema wakaweza kuripoti haraka sana polisi ili aweze kukamatwa. Sawa, polisi waliwahi eneo la kivuko na kuamuru kisiweze kuegeshwa kivuko hicho ili wamtie nguvuni Mboko haraka iwezekanavyo. Kwa jinsi alivyokuwa kero kibaka huyo, alivutia hadi kamishna kutamani kumwona akitiwa nguvuni, lakini ambushi ile iligonga mwamba pia. Baada ya Mboko kujitosa baharini kama submarini vile, ambapo alionekana akiibuka kwa mbele na kuteka mtumbwi wa wavuvi kabla ya kutokomea huko kuelekea Zanzibar. Ilikuwa ni gumzo sana kwa wakazi wa Kigamboni. Wengi walikuwa wanaumia kumwona huyu mtu bado yupo hai na anawatesa, anawakaba, anawapora mithili ya mtoto kunyang'anywa pipi aliyotumwa dukani na mama yake. Sawa, mambo yalienda yalienda, lakini jeshi la polisi likapaswa pongezi kubwa sana kwa mtandao mpana ambao inasadikika walimkamatia huko Zanzibar kwa kusaidiana na Wakojani. Zipo tetesi kwamba walimuhasi na kumuharibu kiasi cha kupoteza nguvu zake za ubakaji. Tangu hapo Kigamboni ikawa shwari na salama. Mwaka unaenda watano, kibaka Mboko hasumbui kabisa. Kigamboni imekuwa ni shwari sana. Ni dhahiri aliweza kudhibitiwa, maana kwa kariba yake hakustahili kufungwa, maana angesumbua hadi wafungwa. Ukweli ni kwamba Mboko Alistahili kifo, tena kunyongwa hadharani kwa vile ambavyo aliweza kuwasumbua watu huko Kivukoni. Watu wengi, haki ya Mungu, mchana na usiku waliwaza kukutana na huyo jamaa, ilikuwa ni hatari tupu. Sawa, kuna wengine wengi ambao wao walikuwa wakizungumza kuhusiana na mengi ambayo yaliwahi kutokea huko Kigamboni. Na hii ni moja kati ya makala ya kipekee katika jukwaa la historia ya Jamii Forum iliyoandikwa na DM Mkali kuhusiana na kisa hichi cha kipekee kilichowahi kutokea huko Kigamboni, na yote yalikuwa yanawatesa wakazi wa Kigamboni kumuhusu huyu Mboko, huyu kibaka. Lakini hii imekuwa ni kama kasumba ya Watanzania. Pindi tatizo linapotokea huwa hawatoi taarifa mapema polisi, mpaka pale tatizo linapokuwa na ukubwa ndipo wanaweza kuripoti polisi. Hata polisi hawajui waanzie wapi. Lakini tatizo likiwa changa, mkilikabidhi mikononi mwa polisi, wanaweza wakawa ni msaada mkubwa sana katika jamii yetu. Ndiyo, na hilo ni baadhi tu ya tukio la kiuhalifu lililowahi kutokea katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya huko Kigamboni. Lakini jeshi la polisi likamtia nguvuni, akamaliziwa mbali. Ndio maana unakuta sasa hivi wahalifu wamepungua kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwapongeza jeshi la polisi la Tanzania kuweza kupambana vilivyo na hawa wahalifu ambao kila kukicha wanatamani wabuni mbinu mpya kuweza kupambana na polisi na kuwadhuru raia wa Tanzania. Karibu sana ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku ambazo zitakukumbusha mambo ya nyuma, zitakukumbusha mambo ya sasa, zitakufanya ufahamu mambo mengi mengi. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii inaitwa Real Time TV. Bye bye.